So if I can give you, because we have been in this region for some time now, this is where we are, Your Excellency, Ngoswani. And this road that we are launching today, it is linking Ngoswani, Naikara to Leshuta. For us, it's a very important link because it serves tourism, because, you know, Sekenani is here, Amboseli is here. Then there's a greater plan for coming from Narok through this southern bypass, which we are calling it, to access the lower side of Narok so that you can avoid the longer route coming to Magadi, then to Morijo. Now, when you reach Morijo here, this road is motorable all the way to Narok through Narosura. But now, if we construct this road, we'll be cutting a very big distance of tourism access as our main road to the Masai Mara through Sekenani Gate, and also when you are coming from Amboseli. And also when you are within Nairobi, Kajiado is a stone throw away. You can also use this to come down. So we've got this road. It is 60 kilometers in length, and we made provision for access road to public institutions. One of the main one is Soipan Primary School, and among others. So it's a total of 65. Then we did design a pavement that is standard in nature, meaning that even the way you talk to Your Excellency, this road from Sekenani Gate, from Narok to Sekenani Gate is 82 kilometers, and we are at kilometer 40. And no, initially it was done as a low volume seal road, some almost 10 years ago.
Correct. It has served the purpose.
Then it has served the purpose.
So we just need to strengthen it now.
Yes. And then what we did, Your Excellency, because I believe I was part of the team then, all the material sites along this road, we turned to water pans.
Yes.
Then there's about 42 million liters along this. So we do believe also when we do this, we'll also do a similar issue.
Yes.
Then eventually, yes, Your Excellency.
As I have told you, we need to strengthen that road from
Yes, yes.
Narok to Sekenani.
Yes.
Because it's a major, major tourist road.
Yes.
And currently it's not in good state.
Yes, Your Excellency.
So I think you descope this contract and add a bit of it so that we can quickly, because if we don't do some work now, we can lose the road.
Yes, Your Excellency.
So if we salvage it, strengthen it, and then maybe do an overlay, it will be better.
Yes, Your Excellency.
If we get to August, which is a season, and nothing is done, it will be completely done off.
Yes. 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 Yeah, please use this.
Okay, Your Excellency. So these are the same things that we've done. The cross-section is here, and this is what we are saying, that the whole contract is 4.8 billion for these 65 kilometers. We're going to start, it has actually commenced. The contractor has fully mobilized. Then what he's going to do ahead of work is making the whole road motorable as you do the construction.
Yes. Yes. So I just wanted to look at the bill of quantities there. But anyway, it is.
Yes, actually, this is what we are saying nationally, that we have commitments of 9,500 kilometers.
Yes.
We have completed 5,600, thereabouts.
There is still that much.
There is still this much ongoing, which is including what we have, Your Excellency, today.
I think the director, DG, will tell you, where we are going now, which is Olderkesi, the road of Naikara to Leshuta, now the biggest market we have in this region, it's at Olderkesi, closer to where we are going, Olderkesi.
Olderkesi.
And it borders ourselves in Tanzania. It's the biggest market in this region. So, and I think I actually made a very strong,
Actually, Your Excellency, this is the road he's talking about.
yeah. Yes.
It is from Naikara, Olderkesi, to the border, Olbolosat.
Yeah. Yes. Where we wanted to do a border Yeah.
As part of this contract, we are going to do the main bridge, which is here. I think that's what we agreed.
But I think I met that there was really needed and
Yes. We say this is phase one, and then eventually,
And you know we have tuko na deni ya hii Wasongiro na Rosura hiyo.
yeah, no.
yes.
Hiyo tuko na shida.
But if we are, Your Excellency, I agree, every road is important. But if we wanted really to do an economical importance in this region, this will have been actually their route.
Yes.
Yeah.
Not Morijo.
No. Even this one, actually,
No.
Narosura is very important.
economical importance, it will have been to this market.
Okay. Acha tuone.
Yeah.
Na sasa tuelekee kwa kufunguliwa kwa bamba iliyo na maelezo. Makofi kwa rais, tumpigie rais makofi tafadhali. Kisha akuje a flag off, tujue ya kwamba kweli barabara sasa inyooke, Narok ipanuke kwa maendeleo. Kazi ni kusema na kutenda. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Na sasa kwa bendera atanyosha ili aweze kuelekeza magari, iwe ishara ya kwamba kazi sasa imeanza. In 3, 2, 1, makofi kwa rais. Na zile gari sasa ni thibitisho ya kwamba kazi sasa iendelee kabisa. Barabara inyooke, Narok ipanuke, maendeleo yamefika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kusema na kutenda.
Aya. Aya, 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 aya. Basi wangwana wa Narok hamjambo? Narok hamjambo? Narok hamjambo? Narok enda subabogi. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara hiyo tuone. Hey! Allah. Allah.
Allah. Basi watu wa Narok, mimi leo nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi watu wa Narok ya kwamba baada ya uchaguzi kazi itaendelea. Ni kweli ama si kweli? Nasimama hapa leo kuwaambia asante sana kwa kura zenu na maombi yenu. Na asante sana kwa sababu mmetuunganisha sisi wote viongozi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Narok na Kenya. Ndio sababu hiyo tangu jana nimekuwa Narok hii na niko na mambo matano ya muhimu ya Narok County. Mnanielewa jameni? Mimi nimekuja hapa mambo ya muhimu. Kwanza, hii Narok County inajulikana kama county ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu mnatukaribishia wageni hapa Masai Mara na mnatusaidia kuzalisha uchumi wa Kenya kupitia kwa utalii, ndio tumeamua kama serikali kujenga airport ya Narok hapa kwenu, tuhakikishe. Tunaelewana jameni? Ndio tunataka wageni wakitoka mbali na karibu wafike hapa Narok na vijana wa hapa. Sasa hakutakuwa na airport huko ndani, vijana wao na hiyo magari yao wafanye biashara, wapeleke wageni na kurudisha wageni. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niseme hivi, kama serikali ya kitaifa tumetoa pesa milioni 700 ya kujenga runway. Na mimi nashukuru serikali ya kaunti ya Narok kwa sababu ya kutoa pesa ya kujenga terminal pale, ndio tuhakikishe ya kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nashukuru ma MCAs wa hapa na gavana wetu kwa kukubaliana ya kwamba watoe pesa. Sikizeni jameni, watoe pesa ya county wajenge terminal ili tuhakikisha kwamba tuko na njia ya rahisi na mahali panapofaa ya kukaribisha wageni wetu watalii wanaokuja hapa Masai Mara, tupate pesa, tupate ajira, tupate foreign exchange na Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Narok kwa sababu Narok hapa ni kaunti ya mambo ya kilimo na ufugaji. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio tulipunguza gharama ya mbolea, ndio wakulima wapate kuzalisha mahindi, kuzalisha ngano na pia tuwe na chakula ya mifugo yetu ili tuweze kuzalisha maziwa vile vile na nyama. Ni kweli ama si kweli? Ndio jana nilikuja pale mahali inaitwa Ewasonyiro kwa sababu tuko na sehemu mbili ambayo tunataka kutumia kuendesha biashara na uchumi wa wafugaji. Pale Nairobi tumeweka abattoir na tumeweka section nyingine mahali inaitwa Kenanie. Mahali ingine tumeweka pesa ya serikali 1.6 billion ni hapa Ewasonyiro. Pale sasa tuko na tannery, tuko na mpango kamili kuhakikisha kwamba ngozi ya ng'ombe yetu, ngozi ya mbuzi yetu, ngozi ya kondoo zetu hasikuliwi tena na umbwa, hasiharibiki tena. Sasa tutazitumia kutengeneza viatu, kutengeneza leather products ili tuhakikisha kwamba wafugaji wako pia na pesa katika mifuko yao. Narok hoye! Narok hoye! Unajua ngozi yetu imeharibika siku mingi, na tunaenda kununua viatu huko Italy, sijui Marekani, ya ng'ombe ya watu, ya ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Nani alisema ngozi ya ng'ombe yetu haiwezi kutengeneza viatu ama kutengeneza leather jacket ama kutengeneza leather products? Ndio sasa tumesema liwe liwalo, na nimesema ya kwamba hii ya Ewasonyiro tutaongeza pesa milioni 400 ndio tuhakikishe ya kwamba inatengeneza product ambayo itakuwa quality ya kimataifa. Tumekubaliana pamoja Narok. Hiyo ndio kazi ya pili nilikuja jana. Vile vile mimi nimekuja Narok hii Kwa sababu manyumba nyingi pamoja na manyata nyingi hazina stima, bado iko giza, na mahali iko kisha shetani anahangaika huko. Ni kweli ama si kweli bwana? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda hapo. Sasa leo tumeanzisha hapa Narok mpango ya kuunganisha manyata na manyumba 15,000. Tumewapatia pesa ya serikali bilioni 2.5, na hawa wabunge wetu wanajua, kila mjumbe anajua pesa ngapi iko kwa constituency yake, na tumekubaliana na wao. Tunaanza na kijiji ambayo bado iko na giza, tunaanza na mahali ambapo bado hakuna stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Maana namna gani watu wa Narok? Si mliniambia niunganishe stima ndio tuondoe giza? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Narok ni maneno ya barabara. Nyinyi mnajua barabara inatusaidia kwa utalii, inatusaidia kwa kilimo, kuhakikisha kwamba mazao yetu inafika sokoni, inatusaidia kwa usafiri, inatusaidia kwa biashara. Ni kweli ama si kweli? Sasa hiyo barabara, mnajua barabara zilikwama kidogo kwa sababu uchumi ilikuwa na matatizo makubwa, madeni ilikuwa imesambaratisha nchi yetu. Nikasema nisimamishe kwanza, nipange mambo ya uchumi. Sasa maneno ya uchumi kwa miaka miwili nimeipanga vizuri. Ile dola ilikuwa imefika 167, nimeteremsha chini, sasa iko 130, 128 hapo. Ile inflation ilikuwa 9%, nimeteremsha mpaka 3%. Tunaelewana? Mpaka watu wa IMF wametangaza last week kusema sasa Kenya, uchumi ya Kenya imepita ile ya Angola, imepita ile ya Ethiopia. Sasa uchumi ya Kenya ni namba 6 kwa bara letu la Afrika kwa ukubwa. Tunaelewana jameni? Ndio sababu hiyo sasa nimeanza kupanga hii mambo ya barabara, na nimepanga pesa ambayo ni pesa ya Kenya. Nimesema tupunguze madeni. Tunaelewana? Sasa hiyo barabara kwanza, hii barabara yetu ya kutoka Narok kwenda Sekenani iko na matatizo, si ndio? Imekuwa na kiraka mingi. Sasa nimeambia PS Bwana Mbugua yuko hapa, na nimemwambia CS wetu Bwana Chirchir, hii barabara wakati tunatengeneza hii pia mupige msasa hii barabara. Hatutaki mwezi wa 8, si ndio? Hatutaki mwezi wa 8 wageni wakiongezeka hii barabara ituletee matatizo. Ama namna gani watu wa Narok? Si namna hiyo? So leo mimi nimekuja hapa. Kwanza nimeanzisha barabara nyingine asubuhi ya leo kule mahali inaitwa Oljobose, mahali ingine inaenda mpaka Shartuka, mahali ingine inaenda mpaka maitwa Gorgor. Leo vile vile nimeenda kuanzisha barabara ya kutoka Lolonga kupanda mpaka Sogoo. Na leo nimefika hapa hii Ngoswani hii, na nimefika hapa kuanzisha hii barabara yenu, si ndio? Hii barabara kilomita karibu 65 kutoka hapa Ngoswani inaenda wapi? Inaenda Morijo, si namna hiyo? Inapitia hapa katikati? Inapitia wapi? Hapa Leshuta. Alafu mpaka ifike Morijo. Bas, hii barabara yenu nimekuja na contractor na nimemlipa pesa tayari. Sasa contractor atasukuma hii barabara. Tunaelewana? Mlikuwa mmetuma Tongoyo akuja anipatie hii barabara. Mimi ngoja. Ngoja. Sasa nyinyi watu wa Narok West, watu wa Narok West, unajua huyu Gabriel, huyu Gabriel, si ndio? Huyu mjumbe wenu Gabriel Ole Tongoyo alikuja akaniambia ati watu wa hapa mumesema mnataka hii barabara ya kutoka hapa Ngoswani iende Leshuta, iende kwanza Naikara hapa chini, si ndio? Itoke hapa Ngoswani iende Naikara hapa chini, Ipande juu pale Leshuta mpaka ifike Morijo. Mimi nauliza nyinyi, mulimutuma ama alikuja kunipanga? Mulimutuma? Hiyo ndio amri yenu kwamba hii barabara ijengwe? Hebu nione wanasema hiyo barabara ijengwe. Haya. Na ameniambia ya kwamba nikipata pesa ingine kidogo niongeze iende mahali inaitwa Oldegesi somewhere hapo. Alafu iende boda huko mahali inaitwa Olposimoru. Wacha niende nitafute pesa, hiyo pesa sina saa hii. Wacha nitafute hiyo. Ile mimi niko naye ni mpaka Morijo kwa sasa. Si ni mzuri mtu aseme ukweli? So wacha tutapangana namna hiyo. Tumekubaliana? Kwa hivyo hiyo ndio jambo ingine imenileta hapa Narok, kwamba lazima tupange mambo ya barabara, kwa sababu barabara inatusaidia kwa mambo ya usafiri, kwa mambo ya ukulima, kwa mambo ya uchumi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, tunaondoa njaa na tunahakikisha kwamba tunafukuza umaskini, ndio Kenya iwe na nchi tajiri, tuweze kusonga mbele pamoja. Narok hoye! Narok hoye! Nimekuja hapa Narok vile vile kwa sababu ya mambo ya title deed. Kwa sababu lazima tumalizane na mambo ya title deed, kila mtu apimiwe shamba yake. Kwanza, nyinyi watu wa Narok mliniambia, sikizeni, nyinyi watu wa Narok mliniambia ya kwamba mambo ya Mau iwachwe kufanyiwa siasa. Si tulikubaliana tumalizane na mambo ya Mau? Sasa jana nimelete title deed ya Mau Forest. Hakuna mtu tena atarudi pale kwa msituni. Hakuna mtu tena atafanyia siasa mambo ya Mau Forest. Sasa nimetoa title deed kwa jina ya county government ya Narok. Na sasa itakuwa kwa niaba na mali ya wananchi wote wa Narok. Hakuna mtu ataingia kule, na nimepanga pesa ya kuweka fence kilomita 100 nihakikisha kwamba hakuna watu wanaingia kule ndani kwenda kukata miti tena. Si mliniambia tumalize siasa ya Narok Mau? Ama mliambia namna gani? Si mnajua wale watu wa propaganda walikuja hapa wakawaambia ati Ruto akiwa president atajaza watu Mau? Si waliwaambia nyinyi? Si karibu muamini. Lakini sasa mmejua ukweli iko pande gani? Si ndio? Ama namna gani watu wa Narok? Na sio Mau Forest peke yake. Leo nimekuja na title deeds ya watu wa Emurua Dikirr. Jana nilikuwa na title deeds ya watu wa Kilgoris. Leo mimi nilikuwa na title deeds yenu ya watu wa hapa Narok West. Tunaenda pale Oldekesi kwenda kupatiana title deeds ya watu wa sehemu hii. Tunaelewana jameni? Na mliniambia mambo ingine, mambo mawili ya muhimu, mambo ya masomo ya watoto wetu. Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok West, itakuwa ni makosa makubwa sana kama watoto wenu hawatasoma, kwa sababu tunatumia pesa nyingi ya serikali ya Kenya kusomesha watoto wetu. Tunatumia karibu bilioni 650 kila mwaka. Na kama wewe Mkenya ambaye unalipa ushuru, mtoto wako hajaenda shuleni, wewe ndio mwenye utapata hasara, kwa sababu unatoa ushuru, ushuru tunasomeshea watoto wetu na watoto wako hawako huko ndani. Kwa hivyo mimi wakati mliniambia ninyoroshe maneno ya CBC, nimenyorosha maneno ya CBC. Mliniambia tuajiri walimu zaidi, nimeajiri walimu 76,000 kufikia sasa. Na mwaka huu tena tunaajiri walimu wengine 24,000. Ndio watoto wetu wote wakienda shuleni wapatane na mwalimu, watoto wetu wasome sisi wote, ndio, kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Nyinyi mtasomesha watoto jameni, watu wa Narok hii, ama mnafanya namna gani? Mtasomesha watoto wenu? Kila mtoto ataenda shule. Na mimi nataka niambie machief, wewe chief na naibu wa chief, mtoto akipatikana ambaye ametosha umri wa kwenda shule na hayuko shuleni, wewe ndio utajibu. Tunaelewana jameni? Masomo kwa watoto wa Kenya sio kwa tafadhali, ni kwa lazima, kwa sababu tunatumia pesa nyingi, pesa zenu, pesa za ushuru ya Wakenya kusomesha watoto wetu wa Kenya, Na itakuwa ni makosa kama tunasomesha watoto ya wengine na wengine hawajasoma na wanalipa ushuru. Mnanielewa jameni? Kwa hivyo kila mtoto ataenda shule. Hebu nione kama tumekubaliana kila mtoto aende shule. Bas, meamuriwa hapa kwa nini? Sauti ya wananchi ndio sauti ya Mungu. Ama namna gani watu wa Narok? Tumekubaliana? Jambo lingine ambayo lazima niwaeleze. Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya afya, mambo ya matibabu sio starehe ya matajiri peke yao. Tunataka kila mtu akigonjeka aende hospitali na atibiwe, na hakuna mtu tena tukisonga mbele atauza mali yake ama auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe bili ya hospitali. Tumesema sasa ile bima ya afya ilikuwa ya NHIF tubadilishe, tuweke bima ya watu wote. Ile ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na ajira ama wanafanya kazi, ilikuwa ni ya watu wenye wako na mali. Lakini tumesema afya ni mtu mwenye ako na mali asiwe na mali. Afya ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi. Na ndio sababu hiyo tumeweka taratibu na mpango wa SHA ambayo inasajili kila mwananchi. Yule ambaye ako na uwezo atalipa kulingana na uwezo wake. Ule ambaye hana uwezo tutamlipia kama serikali. Ndio kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok West, nyinyi mmejiandikisha ama bado? Ehe, sauti yenu iko chini. Mimi nauliza mmejiandikisha ama bado? Hebu nione wale watu wamejiandikisha. Na nyinyi wengine ambao mmejiandikisha mnangoja nani? Mnangojea nani? Ama mko na pesa ya kwenda kulipa hospitali? Mko na shamba ya kuuza? Mko na ng'ombe ya kuuza? Si mtajiandikisha lini? Kesho. Kesho mtajiandikisha? Hebu nione wala nyinyi msinidanganye jameni. Mjiandikishe kwa sababu msikubali watu ya propaganda wanadanganya. Sikizeni. Mnajua Wakenya wangapi wamejiandikisha? Wakenya milioni 22 tayari wamejiandikisha. Na huyu mzee anasema yeye ni moja yao. Sawa sawa. So kila mmoja wetu kujiandikisha ni bure. Wewe unajiandikisha alafu tutakupima, na huwezi kutundanganya ati huna pesa. Kama wewe uko na pesa tutakwambia lipa 200. Kama wewe uko na pesa mingi zaidi tutakwambia lipa 500. Kama huna pesa yoyote tutakulipia sisi wenyewe. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Mwisho, tumekubaliana jameni ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na mambo ya kugawanyana. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio mimi nimetengeneza serikali ya mapana na marefu, inaitwa broad based. Hata wale ambao tulishindana na wao tumeungana na wao, tuweze kuunda Kenya moja, tushirikiane sisi wote, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge mabarabara pamoja, tuunganishe mambo ya stima pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja, tupange mambo ya afya pamoja. Ndio Kenya hii Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni nini? Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok West, mnakubaliana na sisi tuunganishe Kenya ama mnasema tutenganishe? Mnasema tuunganishe Kenya? Tuungane sisi wote kama Wakenya, tuunganishe Kenya yote, kabila zote na dini zote, kutoka sehemu zote, ndio tujenge barabara, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tupange afya, tupange utajiri, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Wala wanasema. Sasa iko kundi ingine pale ya watu wa ukabila, watu wa chuki, watu wa migawanyiko. Wale tunawaambia chuma chenu kimotoni. Hatuwezi kukubali Kenya ingine ambayo ni ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kabila, misingi ya shares, misingi ya sijui nini. Sisi tunawaambia wale majamaa, Kenya ile ya ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko ilipitwa na wakati. Hamuwezi kuturudisha Kenya hiyo ya chuki na ukabila. Hamuwezi kuturudisha Kenya ya madeni ya kuumiza wananchi wa Kenya. Kenya ambayo tuko nayo ni ya umoja, ni ya watu kuungana, ni watu kushirikiana na watu kupanga vile tutatembea pamoja kama wananchi wa Kenya. Na watu wa Narok West wamesema barabara ndio hiyo. Ama mmesemaje? Tumekubaliana namna hiyo? Narok West tumekubaliana namna hiyo? Ala, mimi naona kweli mko watu wangwana sana.
Si ndio? Sasa wacha mimi sasa nichukue nafasi hii. Oh, mimi nasikia pande hii ni Narok South na pande hii ni Narok West. Si ndio? Wacha nichukue nafasi hii sasa kwa sababu viongozi ni wengi. Kwanza wacha nimuite naibu wa rais, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki atusalimie.
Hey, Narok hoi. Narok hey. Enta soba. Enta soba bokin. Mesisi Yesu. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa niko nyumbani kwa sababu mila ya jamii ya Wamasai ni sawa na mila mahali mimi nimezaliwa, na nikiwa hapa mimi najua iko wazee wengi wa rika yangu, ile rika ya Ilkisaruni. Si namna hiyo? Hiyo ndio age group yangu nikiwa hapa, kwa sababu tunakuanga na mila moja. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Leo tuko hapa tukiongozwa na rais, na tumekuja hapa mambo ya maendeleo. Umesikia rais ameongea hiyo dakika yote, ameongea mambo ya maendeleo. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais amesema amekuja hapa ndio nyumba na manyata 15,000 sipate stima, ambayo ametoa pesa bilioni 2.5. Rais pia amefika hapa ndio wale wenzetu kutoka hapa Narok hawana title deeds wapate title deeds. Rais amefika hapa kuanzisha ofisi ya DCC wa hapa. Rais ama ujenzi kuona vile imefika. Rais ako hapa ili barabara yetu ya kutoka Narok kwenda Sekenani irudiwe tena, itengenezwe, watalii wajae mahali hii. Kweli si kweli? Rais amefika hapa ili barabara hii yetu ya kutoka hapa Ngoswani kwenda pale chini ambayo ni Naikara mpaka Leshuta mpaka Morijo iwekwe lami. Si hiyo ni kazi? Sio ni kazi? Rais aendelee na kazi ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, kuna watu wangetaka kutuletea siasa mapema na wakati wa kampeni haujafika. Wangetaka kuleta siasa mapema, siasa ya ukabila, siasa ambayo haileti mambo ambayo yanahusu mwananchi. Sasa sisi tunawaambia watulize boli. Wakati wa kampeni tutanyoroshana na hao, na mimi nawahakikishia tutawamalizia asubuhi na mapema, kwa sababu hawana ajenda yoyote na tuko na haja ama wakati wa kuendelea na mambo ya siasa. Wakati huu ni wakati wa kazi. Namna hiyo tuendelee na hiyo laini ya kazi. Watu wa ukabila wangojee, wangojee wakati wa siasa ndio tuwanyoroshe. Wacha nione wale wanasema tuendelee namna hiyo. Asante sana, Mungu awabariki.
Aya, wacha nimpatie sasa gavana wetu
Your Excellency. Asante, asante, asante. Asante, asante hapo. Muko sawa? Haya, haya kidogo basi. Haya, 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 haya. Endikirarara. Endikirarara. Haya, Your Excellency. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa wetu Deputy President of the Republic of Kenya, na waheshimiwa wote ambayo wako hapa na watu wa Narok West, hamjambo? Watu ya kaunti yangu muko? Ekitii enkop nemikiti aiborere naa ketii taata ormusee lorkijiji area netabawua eetuoki maendeleo orbaribarani o international airport o ntoki naji ESP market antubul tenkop nadua. Your Excellency, hiyo nimebariki tu kusema barasa iendelee.
Your Excellency, mimi nataka nikushukuru kwa hii barabara ambayo tumepata kutoka Ngoswani Naikara mpaka Morijo. Your Excellency, umekuwa kwa kaunti yangu sasa siku mbili. Tumekuwa Kilgoris, tumekuwa hapa Narok East, tumekuwa Narok North, leo tuko Narok West. Leo mimi nataka kusema hivi, Your Excellency, kuna barabara hapa ambayo inatoka, Your Excellency, hii barabara kutoka Ololulunga na kupitia Orkiriaine na kwenda Uasongiro mpaka huko Kajiado. Your Excellency, mimi najua wewe unapenda Narok. Tamuka tu kitu moja, kwa sababu hii watu sasa hawa ni mandugu ya wengine, wamesaliwa na mama moja. Sasa hawa wamepata, wale wengine ya hiyo mama ingine hawajapata. Your Excellency, nakuomba wapate hiyo barabara. Ainejedi wane meneja. Jambo la pili, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu ya hii uwanja ya ndege. Nilikuja nikakuomba ukaniambia utaweka, kwa sababu tuko na vijana wengi hapa ambayo ni tour guides na wako na magari ya kubeba wasungu. Tunataka kufunga hizi airstrip zote ili wa vijana wetu wapate kazi kwa hii international airport. Jambo la tatu, Your Excellency, ni kwamba sisi kama county government ya Narok tumejenga sasa level 4 hospital 4 na moja tu ambayo labda bado hatujajenga ni huko Loita. Asanti kwa ile ya Sogoo, na mimi nitatafuta pesa nijenge ile ya Kilgoris, lakini hapa pia Narok West hatuna level 4 hospital. Your Excellency, next year, kwa sababu naona umenipea mengi, utanipea level 4 hospital ingine iwe mbili, tuwe na ile ya Sogoo na hii ya Narok West. Your Excellency, kitu ingine, hawa Wamasai kwa sababu mimi nawajua na nimekuwa kiongozi yao miaka 20, kuna kitu wameniambia nikutangazie. Nitangaze ama nisitangaze? Nitangaze ama nisitangaze? Your Excellency, hao watu wameniambia kura ya 2027 ni yako. Ni kweli ama sio kweli? Entudumu rais anaa kesipa. Your Excellency, wewe umemaliza kazi yako. Deputy President wetu, mimi nataka kukuambia tu, nilikuwa nimekutana na hawa pastors ya eneo hii ya Narok West na wakaniambia, na wako hapa, tafutia sisi Deputy President fellowship hii ya Narok West tuwachangie pesa ya kujenga makanisa yao. Inejeji yake Deputy President ana meneja. Wanasema mwezi wa 7 watapata pesa kidogo ya wasungu, mimi nitatafuta kidogo na rais atutafutie tuweke mwezi wa 7. Hawa makanisa yote amesema tik. Hiyo ni sawa ama sio sawa? Emikidamu iltung'anak le kanisa. Ama hata netabaikine keja. Amayian enaa mamayian. Entubul tenkop nadua. Ashe oleng.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Ledama Olekina atusalimie.
Haya, haya. Amarok na wosie pookin. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ya kwanza kabisa mimi nataka kupatia nyinyi salamu kutoka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Umepokea? Ukiniona nimesimama hapa, nimesimama hapa kwa sababu tumechukia siasa ya ukabila. His Excellency President William Arap Ruto wameshikana na Raila Amolo Odinga kutengeneza serikali inaitwa broad based government. Na kwa hii broad base, Your Excellency, mimi nataka kuhakikishia kitu kimoja. Kitejo ng'ole ikishokuye kulo arin aare piincho yiok mali. Ile kitu tumesema tutakuwa na wewe throughout ndio tuweze kupata maendeleo pia sisi kama wengine. Ama namna gani? Si ndio? Alafu sisi leo mimi nimetembea siku mbili. Nimeona ile maendeleo umeleta hapa Narok. Kuleta hii maneno ya airport hapa na pia kuleta hii barabara hapa. Na ile kitu kingine nataka kushukuru sana ni kwa sababu ya maneno ya Mau Forest. Sasa Mau, hiyo siasa ya Mau imeisha. Shamba yetu ya Mau imebaki ndio vizazi za kesho ziweze kupata. Ya pili, Your Excellency, mimi nitakushukuru sana kwa sababu ya kukumbuka dada yetu Soipan na kuweza kumpatia kazi, ama si hivyo? Uyejo emekijeki olpayian ashe, emekijeki ashe, entiaki ashe.
Entiaki ashe kwa sababu Soipan amesimama na hata hii barabara inaenda mpaka kwake nyumbani hapa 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 tu. Na sisi tumefurahi kuona hivyo. Vitu za mbili ambaye nataka kusema. Weye nendo ningoki ta matoliki ntai. Endo ningoki enchooki enkiok. Weye ajoki ntai. Ore taata ibung'ate Raila o Ruto. Ore peibung'a pokira. Woyie kinoto enkoitoi nabo sidai. Toning'o? Mekure taata iwatiwata enkop, eiwatiwata enkop. Etaa taata ore pooki toki nikiyieu nikitum. Ile kitu yote tunataka tumefanya nini? Tunapata. Atiana ajo rais, ore ele barabara loo Sekenani imalizwe. Nikijoki sii, ore ele barabara le Narosura peitobir. Netejoki itobir. Amesema atafanya nini? Atatengeneza ama namna gani? Sasa kutoka leo mawaidha yangu yote, maneno yangu yote inaangalia president hapa. Tusaidie president aweze kumaliza wale watu ambayo wanataka kuleta ukabila Kenya hii. Sisi tumesema hatutaki ukabila. Sisi tunajua kuna watu wamezoea kugawa mali huko na kuhusu ukabila. Wewe ndo maralika ndai. Enagetia wanganda hata. Hakuna mali ingine, hapa tu ndio iko mwangazo ama namna gani? Ile pia ni asiara mbona ya Ruto. Ruto. Haya, sio leng.
Tuko na mbunge wetu hapa Bwana Tongoyo atusalimie.
Harambee! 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 Asante sana Mheshimiwa Rais. Haya, tutulie, tutulie, tutulie. Tutulie, tutulie. Amate kirata, amate kirata. Amate kirata, amate kirata. Ante kirata. Hey. Ante kirata. Haya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi sijui la kusema Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama kuna mtu akuna furaha dunia hii ni mimi. Kwa sababu kuja kuzindua miradi kama hii barabara, it is a dream come true. Nilipokuja hapa nikaeneza wananchi hawa ya kwamba umetukubalia ya kwamba tutakuwa na hii barabara. Ende kirata begi ningana jito hii. Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana. Actually, I don't know what to say. Kwa sababu nilipoambia hii wananchi ya kwamba umesema tutaanzisha hii barabara kwenda Morijo na ingine kwenda hii Olderkesi, walikuwa wanafikiri ni ndoto, lakini leo hii tumezindua. Nataka kusema asanti Mheshimiwa Rais. Jambo lingine ilikuwa ni hii barabara ya kwenda hapa kwenda kutoka Wasonyiro mpaka Sekenani, kwa sababu imeisha na tulikuwa nafikiri ikifika season kama hatujafanya ukarabati itakuwa completely damaged, lakini tayari umezungumza, umeambia PS angalie. Kwa niaba ya wananchi hawa nataka kusema asanti. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, hii sasa ndiye headquarter ya Narok West. Tulipotoa Malo ambayo tumefanya launching, ambayo naibu wa rais rafiki wangu ndiye alifanya gazeti na kuwa waziri. Hii ndiye sasa headquarter ya Narok West na ni town kubwa. Tunaomba tu, nimeona tuko na PS wako hapa, tutafute maji. Kuna mahali very potential for a dam just next here, so that hii town yote ipate maji na itakuwa pia town ya utalii na uchumi ya wananchi yetu itaweza kuinuka. Mheshimiwa Rais, itakuwa na mengi ya kusema because I'm full of happiness and joy. Na wewe umetimiza ahadi yako. Tumefanya mambo ya airport, tumefanya mambo ya kina mama, tumefanya mambo ya Kedong, tumefanya mambo ya soko kina mama. Umetimiza ahadi. You have kept the promise. Sisi kwetu sasa iliyobaki ni kutimiza ahadi kwa Mheshimiwa Rais. Wananchi, ni hivyo au si hivyo? Tuweke mkono tuonyeshe kama tutatimiza ahadi yetu. Tutakuwa na wewe Mheshimiwa Rais. Jambo la mwisho, Lomaasai, lelo oltung'ani onyor iyiok, lelo oltung'ani ijalie iyiok, amu kening iyiok. Tinikijoki ntae maima ene, maima amu itu aikata kintamong'oo ntae. Itoning'o? Itoning'o? Ore kuna kulie nijitoto amu kitodua kuna opiyiani ninchopitoto natolikio. Itoning'o? Atolikio nijitoto. Emitoning'o? Nejia ajito lologol esiara olalderei naata nebo olosho lenye ninyali. Atejo aitoki, atejo nejia olologol esiara oiba enkop enye ninyali. Aata ilderei onyenak ele. Asante sana.
Tuko na mbunge wetu Narok South, Mheshimiwa Kitilai Ole Ntutu atusalimie.
Mheshimiwa Rais, asante sana kukutembelea siku ya pili katika wilaya kaunti ya Narok.
Mheshimiwa Rais, ningependa kukueleza mahali tumesimama ni Narok South. Mahali Tongoyo yanaanza ni 8 km from here. Pande ile ingine mpaka ile milima ni Tongoyo. Lakini nilikuwa na nyamaza ndio barabara ipite constituency yangu. Kutoka hapa ni 8 km, hata hii barabara ya kwenda Narok West nimebahatika. Nimepata kilomita 15 mpaka Loita. Mheshimiwa Rais, yangu ni mbili tu. Unaona mahali tumetoka Sogoo huko Lulunga, hii kutoka hii mamilima yote ukienda na straight line kilomita mnaenda mpaka Mausa kilomita 100 na straight line. Mheshimiwa Rais, kwa heshima ninakuomba utupatie Osupuko Loita Sub County. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ile barabara muhimu sana na ndio ile uko na deni yake kabisa hata ukiwa makamu wa rais, ni kutoka Lulunga kuja Wasongiro, kuja Narosura, kuja kwenda Ndasikira na tayari ikate msituni iteremukie Kajiado. Hiyo barabara watu wengi wanatumia, ni barabara ya Kenya. Na mimi nataka kukushukuru, juzi tumeweka pesa kidogo, umeweka pesa kidogo na umepeana amri, sasa feasibilities for engineers wako kwa barabara. Hiyo barabara ni very important, watu mingi wanatumia, chakula mingi inatumika. Ukitupatia hiyo barabara ingine, ile ya mwisho tutaomba sasa ni ile kutoka Lulunga kwenda Lemek, kwenda mpaka Mara, kwenda mpaka huko Lolgorian. Na anasema asanti, Mungu akubariki.
Asante sana. Tuko na viongozi wengi hapa jameni, lakini kwa sababu ya masaa, wacha nipatie huyu mama kaunti Rebecca Tonkei awasalimie, aseme tu jambo.
Asante sana, Your Excellency. Your Excellency, sisi tunakushukuru kama Narok County. Tukiwa mahali hapa siku ya leo, mambo ni maendeleo tupu. Kwa hivyo hata mimi sitakuwa na maneno mengi, kwa sababu tukitoka hata tukielekea, Your Excellency, kule Sikinani, unaenda kutupatia ushanga hub ya wakina mama. Your Excellency, mambo yako ni kusema na kutenda. Nafikiria tumeenda kuleta ile nini yetu ya URP. Your Excellency, tunataka kusema asante. Hawa watu wote leo wa Narok ndio wako na deni yako, na wamesema 2027 watamaliza shughuli yako yote, watamaliza mambo yako yote, wamalize hiyo. Your Excellency, jambo la mwisho, juzi tulipokuwa, Your Excellency, juzi tulipokuwa hapa Ngoswani, tukiwa na maombi hapa, watu wa Ngoswani, kuna Ngoswani Secondary School, na wasichana wangu, Your Excellency, wamekuwa na issue ya mimba ya mapema, na shida ni kwa sababu hatuna dormitory ya wasichana. Mimi nataka kukuomba kwa unyenyekevu, Your Excellency, tafadhali jengea Ngoswani Secondary School dormitory ya wasichana. Ukinifanyia hivyo, Your Excellency, mimi nitashukuru. Mungu awabariki, tuonyeshe mkono ya rais, mkono ya rais, mkono ya rais. Mungu awabariki sana.
Niko hapa na waziri wangu wa ulinzi, Mama Soipan Tuya.
Lomaasai le Narok West o Narok South, meisisi Enkai, meisisi Olaitoriani. Mheshimiwa Rais, asante kwa kufika hapa Ngoswani kwa ajili ya maendeleo, na nataka kukushukuru mbele yao wananchi, kwa sababu kama sio support yao mimi singeonekana hadi wewe kunichagua nikufanyie kazi kama waziri. Ninawashukuru sana na nakushukuru sana Rais, na pia kukushukuru mbele yao kwa sababu mambo yote ya maendeleo ya Narok County kama kaunti zingine, mimi nashirikiana na viongozi. Matakwa yao wananchi, priorities, tunakufikishia na unatupa sikio na unatimiza. Na ndio maana tuko hapa Narok jana na leo kwa sababu ya maendeleo, sio siasa. Na pia Mheshimiwa Rais, katika cabinet yako tunashirikiana on a whole of government approach. Hata kama CS Chirchir hayuko hapa leo, mimi najua orodha yote ya mabarabara vile umetupangia. CS Mbugua ako hapa, Director General Kera ako hapa. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Ngoswani, Naikara, Leshuta, Morijo ni kama ndoto Mheshimiwa, na inaenda ina connect. Morijo ni Loita, Na itashikana na ile barabara inatoka Ololulunga, Wasongiro na Rosura mpaka Oltulele. Anai meneja. Mheshimiwa Rais, pia hii barabara it is the channel to Olpusimoru border point kati yetu na Tanzania. Na Mheshimiwa Rais, ninajua iko mpangilio wako to set up an immigration center hapa Olpusimoru ya kutuconnect na nchi jirani. Na hii barabara DG anajua hapa, ile kutoka Naikara Olderkesi mpaka Olpusimoru iko kwa orodha ya KeRRA. Olderkesi Bridge itatengenezwa na itafanywa motorable, alafu itakuwa phase 2. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Asante sana. Loma saigaja ashe oleng.